Sana. Tunaelewana wangwana wa Kamukunji, Madiwa, tunaelewana? Mimi nataka tuelewane na nyinyi hapa Nairobi, katika nafasi mliotupatia ya uongozi, tumejenga barabara kilomita 150 mpya ya watu wa Nairobi County. Tumejenga shule za teknolojia 4 mpya ya watu wa Nairobi. Tumeunganisha stima watu 700,000 katika mji wa Nairobi. Lakini mimi ninaelewa ya kwamba mji wa Nairobi, hii Kanairo, ni mtaa wa mahasla. Kanairo ni mtaa wa mahasla. Nairobi ni mji wa mahasla. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa, watu wa Nairobi, nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba serikali tunayounda mwaka huu ni serikali ya mahasla, na watu wa Nairobi watakuwa katikati ya hiyo serikali. Nairobi tunakubaliana? Tunakubaliana tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu. Kanairo ni mtaa wa mahasla na tunaunda serikali ya mahasla mwaka huu. Hebu nione wale wanasema tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu. Jamani, watu wa Kanairo, nataka nikubaliane na nyinyi. Nairobi tunaelewana? Mimi naomba wangwana, mabeste, mosmos, mosmos, pole pole, sawa sawa. Nataka tukusikizane kidogo. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Nairobi, tunasema mwaka ni gani? Mwaka ni huu, si namna hiyo? Tarehe ni 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, wapinzani wetu wasituuzie ukabila, wasituuzie vitisho, wasituuzie uoga. Sisi tunasema kama Wakenya, mwaka huu ni mwaka ambao tutajikomboa kutoka ukabila na vitisho na uoga, na tutahakikisha ya kwamba mpango kamili ya kubadilisha Kenya tunaitekeleza mwaka huu. Hatua yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tutengeneze ajira ya hawa vijana kwanza. Vijana, mnanielewa? Mimi nasema hivi, priority yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba na kutengeneza vyeo na mamlaka ya watu wakubwa. Priority yetu ya kwanza ni kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya. Vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini kwa sababu hawana ajira wanateseka na madawa, wanateseka na uhalifu, wanateseka na pombe. Na tumesema mwaka huu hatununui ukabila, hatununui chuki, hatununui mambo ya vitisho, hatununui uoga. Tunapanga ajira ya vijana milioni 4 wa Kenya ambao hawana ajira. So we are telling our competitors, spare us the threats And blackmail and intimidation and the fear you want to sell to us. This year, we want to liberate our country by ensuring that the 4 million young people in our nation who are out of school, each one of them either gets a job or gets a business to run so that we can change our country. Tumekubaliana watu wa Kanairo? Vijana pole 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 pole. Tunaelewana watu wa Nairobi? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana watu wa Nairobi, tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Na tumesema hivi ya kwamba kila mmoja wetu atapata nafasi ya kufanya biashara katika Nairobi. Mimi natangaza nikisimama hapa Nairobi kwamba mwaka huu tutaanza mpango wa kujenga soko 20 mpya ya watu wa Nairobi, ili wafanyabiashara wa Nairobi wasiendelee kuteseka kwa mvua, kwa jua na mashailok na makanjo na fuliza. Sisi tupange mahali wafanyabiashara wetu watafanya biashara na tuwapangie pesa ambayo itawasaidia kuendesha biashara yao. Hapana, pongezi vijana, pole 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 pole, tafadhali tafadhali vijana, sisi ni watu wa amani, hatutaki fujo, please. Wacha niulize hawa vijana. Asante sana vijana, thank you very much. Asante sana kwa kuweka amani, thank you very much. Tuwapigie makofi hawa vijana wametengeneza amani hapo. Asanteni sana waungwana, thank you very much. Sisi ni watu wa amani, tunaelewana, tuko pamoja. Watu wa Nairobi tuko pamoja. Ndio mimi ninawaambia mwaka huu ni mwaka ambao tutajikomboa na kila mmoja wetu aidha apate nafasi ya kufanya kazi ama afanye nafasi ya kufanya biashara, na tuzalishe chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha, kila mmoja wetu aweze kusimamia na kulisha familia yake. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Hebu nione wangwana wa UDA Nairobi, watu wa kazi ni kazi, watu wa kazi ni kazi. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mimi nataka niwaambie vijana wa Nairobi, I want to promise you, the young people of our nation, that this is the year. We are not going to buy fear. We are going to liberate our country this year by making sure that we get rid of an economic model that empowers few people and come up with the bottom-up economic model that will give every citizen a chance to be their best in this nation called Kenya. Tunakubaliana jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nairobi, mnataka tuendelee na mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache na kuhangaisha watu wengi, ama mnasema tubadilishe? Tubadilishe, tubadilishe ili tuwe na model ya uchumi ambayo inahakikisha kwamba hawa vijana wanapangiwa ajira kwanza. Model ya uchumi ambayo inapanga pesa ya biashara kwa hawa watu wa chini hawa kwanza, na ambayo inahakikisha kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu, ndio kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Na wauliza watu wa Nairobi, mnasema tuendelee kungojea ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini. Nairobi mnasema tuanze chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, ndio Kwanza hapa chini, na tupunguze gharama ya chakula kwanza hapa chini. Nauliza nyinyi Nairobi, tuendelee kungojea ya juu ama tuanze chini? Munasema tuanze chini, tuanze chini alafu tuende juu. Munasema tuanze kwa bottom, kwanza bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Munasema ni bottom up, munasema ni bottom up, munasema ni bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Kana hilo tumekubaliana. Mimi nawashukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii niwakaribishe viongozi walio hapa.
Silikuwa.
Tunaanza na nani? Eh? Wapi?
Mimi ni kwa Nyambo.
Nyinyi shukeni sasa, wacha tuanze na huyu muungwana. Wapi MCA? Anaitwa nani mwenye kwanza hapa? Haya, we, wapi loudspeaker? Wapi microphone?
Wapi simu yako?
Tuanze na huyo muungwana anaitwa Mheshimiwa Swag Master.
Simu yako.